Karibu kwa mara nyingine tena ndani ya Mpenja TV tuzungumze michezo. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends, na kawaida yetu sisi tunadhaminiwa na Simba wa Bahari Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. KF Security, mabingwa ulinzi bora, lakini pia wenye uhakika zaidi. Na kwenda kuzungumza na ofisa habari na mawasiliano wa Ruvu Shooting Masau Bwire aweze kutuambia namna ambavyo wanaendelea kujinoa kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Azam FC, mchezo ambao utachezwa tarehe 22 mwezi huu wa 4 2023 katika dimba la Jamhuri kule Morogoro. Masau Bwire, kwema?
Tunamshukuru Mungu hatujambo.
Nimefurahi tumeonana tena kwa mara nyingine.
Kwa majukumu ulionayo na shughuli ninazozifanya basi lazima tukutane. Na inapendeza tunapokutana mara kwa mara, kwa sababu mimi natoa habari na wewe unasambaza habari kwa walaji. Kwa hiyo lazima tunategemeana, tutakutana mara kwa mara. Karibu sana.
Vipi ambavyo mnajiandaa kwenda kumenyana nao?
Sisi tunatambua umuhimu wa mechi hiyo, lakini pia tunatambua ugumu wake kutokana na mahitajio ya timu zote mbili. Azam wanatafuta nafasi ya tatu kumaliza ligi wakiwa hapo, ili pengine iwe rahisi kupata nafasi ya kushiriki mashindano ya CAF. Lakini sisi kwa sasa tunapambana kuhakikisha kwamba mechi hizi zilizosalia tuzitumie vyema ili tuendelee kuwepo katika ligi ya NBC Tanzania Bara msimu ujao. Na tukipoteza mechi hizi, maana yake tayari tunakuwa tunaelekea kubaya, tunakuwa tunaelekea kwenye wimbi la kushuka daraja. Mimi niwaeleze Watanzania, wadau, wapenzi na mashabiki wetu Ruvu Shooting, Barcelona ya Bongo kama ambavyo wao wamekuwa wakiita, kwamba tutapambana mpaka tone la damu ya mwisho. Maandalizi tunayoyafanya kwa sasa ni makubwa. Si kwamba huko nyuma tulikuwa tufanyi maandalizi. Kwa wale ambao wamekuwa wakitufuatilia namna tunavyocheza na namna tunavyopata matokeo yasiyo rafiki kwetu, walikuwa wanaona na walikuwa wanashangaa. Sasa yale makosa na mapungufu ambayo yalikuwa yakijitokeza kiasi cha kutunyima ushindi tuliostahili katika mechi lukuki, tumeyabaini, tumeyafanyia kazi, na sasa kupitia mechi 4 zilizosalia tunahitaji Watanzania warudi kuitambua Ruvu Shooting kama walivyokuwa wakiitambua awali, kwamba kweli hawa ni Barcelona ya Bongo. Changamoto tu iliwakuta na kweli wamerekebisha, na sasa wamerudi katika sifa na heshima yao. Ndilo hilo tunalolihangaikia kwa sasa, na tuna imani kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na maombi ya Watanzania. Watanzania wanaipenda Ruvu Shooting. Nimekuwa nikizunguka kila sehemu, nikipita pita huko, wanakuambia tunaiombea bwana. Hii timu hatutaki ishuke, pambaneni, sisi tunaomba. Ni waombe waombe bila kukoma. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na maombi yao, basi hitaji lao litatimia, kwa maana ya Ruvu Shooting kuto kushuka daraja, kuendelea kuwepo katika ligi ya NBC Tanzania Bara msimu wa 2023.
Nini ambacho kinakupa ujasiri na kujiamini zaidi ukasema kwenye hii michezo minne basi naenda kuwafanya Ruvu Shooting mnasalia kwenye ligi kuu ya NBC?
Musa alipokuwa akiwaongoza wana wa Israeli kutoka ile nchi ya utumwa Misri kuelekea Kanaani, walifika mahala wakagota bahari, hawana pa kwenda. Wakamsukasuka sana Musa kwamba sasa tunakuja kufa hapa, maadui wanakaribia, kwa nini usingetuacha kule? Musa akalia na Mungu wake. Aliulizwa tu na nini hapo? Nadhani wale wanaofuatilia maandiko wanajua. Alishika fimbo, na nadhani kilichotokea wanajua wasomaji. Bahari iliachana, watu wakapita, maadui walipofika wote wakafunikwa. Kwa hiyo tuna hakika tutapita. Maadui wetu hawa wanne, watafunikwa, wakati sisi tayari tumekwisha pita. Nina hakika na ninaamini kwa namna tulivyojiandaa, kwa namna ambavyo pia tumekuwa tukimtegemea Mwenyezi Mungu, maombi ya watu mbalimbali wa Tanzania kila sehemu, tunakwenda kupita. Tunakwenda kupita, tunakwenda kuwaacha maadui zetu huku wakiwa wanafukiwa na maji ya bahari. Wakati huo sisi tayari tumekwisha chanja mbuga, tunaelekea NBC 2023. Kwa ni watoe hofu, wasiwe na mashaka, watuombee tu kwa imani, tutafanikiwa, tutaendelea kuwepo katika ligi ya NBC kupitia hizi mechi nne ambazo wao kwa mtazamo wa macho wanaona ni ngumu kiasi kwamba pengine hatuwezi kupenya, lakini kwa hakika moyo wangu, imani yangu, si unaona naongea, sina hofu, sina mashaka.
Unaonekana unajiamini, huna wasiwasi.
Naamini kabisa kwamba tunakwenda kusalia katika ligi ya NBC Tanzania Bara msimu ujao.
Nini kimeongezeka kwa Ruvu Shooting kiasi cha kujiamini kiasi hicho?
Wachezaji ni wale wale, walimu ni wale wale. Nadhani morali, ufundi, lakini pia maarifa na namna ya kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika michezo hii, hamasa vimeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Na nina hakika kwamba timu yetu haikuwa mbovu. Ni changamoto ambazo zilikuwa zinaikabili za kawaida katika mpira wa miguu. Mnapokuwa kwenye mchezo unaweza ukaperform vizuri sana, lakini mapungufu machache yakasababisha ukakosa kile ulichostahili. Na hicho ndicho ambacho nadhani kimetufikisha hapa. Lakini inafika wakati huwezi ukawa unakabiliana na changamoto tu kila kukicha, unakabiliana na changamoto tu kila kukicha. Mungu anakuadhibu wewe tu kila kukicha. Itafika wakati Mwenyezi Mungu anasema, ah, Bwana, umehangaika sana juani ukitafuta, lakini sasa hebu pumzika hapa kivulini na wewe ufaidi kile ambacho ulikuwa ukikihangaikia juani. Hawezi kukuchoma na jua tu kila siku Mwenyezi Mungu. Lazima ipo siku atakukalisha kivulini ili ule ukiwa umetulia, usahau yale ambayo yalitokea na yakakuunguza huko juani. Ninaamini kwamba sasa wakati wetu wa kulia kivulini ndiyo huu. Mechi hizi nne tunakwenda kupumzika kulia kivulini. Yes.
Msimu uliopita Masau Bwire ulisema kwamba ulifunga kwa muda ili kuiombea Ruvu Shooting isishuke daraja. Lakini pia msimu huu tumekuwa tukizungumza na wewe, unawaomba mashabiki lakini pia na wadau mbalimbali wa michezo waiombee sana Barcelona, wazee wa PTK plus Fukunyua wasishuke daraja.
Hakuna jambo gumu ambalo linashindikana kwa Mwenyezi Mungu. Na ukimtanguliza Mungu kwa kila jambo, ni hakika utafanikiwa. Wale ambao hawaamini, hebu waonje waone. Sasa sisi, mimi nimekuwa nikiamini hivyo kwamba ikifika wakati uko kwenye shida, ukaomba kwa vyovyote vile, iwe isiwe, Mungu atatengeneza njia. Ukichukulia kwenye maandiko, napenda kutoa mifano ya huko kwa sababu ndio kioo cha kutuelekeza katika mazuri na yaliyo mema. Kule Ninawi watu walimlilia sana Mwenyezi Mungu kiasi cha kulalua mavazi waliokuwa nayo na kuvaa magunia. Mungu alitengeneza namna ya kwenda kuwaokoa wale watu. Alimtuma mtu anaitwa Yona, nenda huko kawakomboe wale watu. Lakini Yona kapiga piga chenga hivi na vile, hakutaka kwenda, lakini akajikuta bila kutaka amefika huko ili tu wale watu wakombolewe. Nina hakika kwamba Mwenyezi Mungu ametengeneza wokovu kwa ajili ya Ruvu Shooting. Ametengeneza namna ya kuwashangaza watu.
Wale ambao tayari wanaamini kwamba Ruvu Shooting anakwenda kushuka daraja. Lakini tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu. Mimi naendelea kumwomba Mwenyezi Mungu. Hiki ninachokitamka nikiamini kwamba kwa mapenzi yake, kwa uweza wake, kile ambacho binadamu wa kawaida anakiona hakiwezekani, kwake kinawezekana. Sasa hili ambalo wengi tayari wameshaona kwa Ruvu Shooting haliwezekani, Mungu atataka kuthibitisha kwamba alipo yeye hakuna lisilowezekana. Na pengine kupitia hiki watu wajue yupo Mungu na waokolewe pengine kwa njia hii. Kwa hiyo ni wasi tuendelee tu wa Tanzania, kikubwa kuiombea hii timu. Mwenyezi Mungu atengeneze hiyo njia na hatimaye sisi tupite tufike 2023 tukiwa salama. Kuna namna nyingi za kumwomba Mwenyezi Mungu. Moja ya njia ni kufunga na kuomba. Muda wote unaomba kwa ajili ya jambo fulani kuhakikisha kwamba linafanikiwa. Mimi nimekuwa kwenye maombi hayo ya muda mrefu, na ndiyo sababu ninawaomba hata Watanzania wengine, mbali na wale ambao wamekuwa wakinihakikishia kila ninapopita, wakiona gari langu napita sehemu, wapo wanakuja wananisimamisha, na bahati nzuri wengi wanajua natumia usafiri gani. Kwa hiyo huwa sipendi kufunga vioo tinted. Wataona sasa hawa watu bwana ndio hivyo, hawataki hata kuonana na watu. Mimi wanaachia tu. Kwa hiyo kila anayeniona, bwana bwana bwana, wakunisimamisha, tunakuombea bwana, hebu pambaneni, Mwenyezi Mungu asije akawashusha daraja. Kwa hiyo wanajua kabisa kwamba yupo Mungu ambaye anaweza. Akiamua kwamba leo uharibikiwe, utaharibikiwa hata kama una uwezo kiasi gani. Leo ufanikiwe, utafanikiwa hata kama uwezo wako ni mdogo kiasi gani, utafanikiwa tu. Kwa hiyo wale wanaotuona sisi Ruvu Shooting kwamba tumetindikiwa, hatuna uwezo, mbele ya Mungu uwezo huo utapatikana. Na nina hakika kwa haya tunayoyafanya, maombi wanayoyafanya Watanzania, najua Tanzania wako wengi wanaipenda sana Barcelona ya Bongo, na kila mmoja akisikia kwamba haiko katika hali nzuri wanaumia, wanasikitika. Napokea simu nyingi kutoka sehemu mbalimbali, wanatutia moyo, wanatusihi tupambane, wako nyuma yetu, wako nyuma yetu kwa maombi, wakiomba kwamba Mungu tengeneza njia, hawa watu waendelee kubaki katika ligi kuu. Basi na Watanzania wengine ambao hawajawa katika muonekano huo wa kuhakikisha kwamba Ruvu Shooting inabaki kwenye ligi, sisi tayari tumeshajizatiti, tunapambana. Basi tushiriki pamoja kwa maombi kumwomba Mwenyezi Mungu atimize lililo hitaji letu sisi Ruvu Shooting kuendelea kuwepo katika ligi kuu NBC Tanzania Bara 2023.
Sema Azam nao wana wachezaji wanatajwa sana wanafanya vizuri, wakina Kipre Junior, wakina Akaminko, Dube, sasa hiyo mishuti balaa huko.
Wao wafanye vizuri, tumeshakutana nao wengi ambao mara nyingi tunapokutana nao huwa wafanyi chochote, na Azam wanatujua kwamba ile timu ni timu ya namna gani. Kwa hiyo tuombe tu kwamba tuingie kwenye uwanja wa Jamhuri Morogoro, dakika zile 90, filimbi ya mwamuzi itakapokuwa imepulizwa kuhitimisha mchezo huo, basi sisi kwa kweli Ruvu Shooting pamoja na hao wanaozungumzwa wanaweza huko Azam FC, basi kwa nguvu na uweza wa Mwenyezi Mungu nina imani, kwa sababu anahitaji Ruvu Shooting tufanye vizuri na tubaki. Yani atawapa kuto kuweza kama ambavyo wengi wanaona wanaweza, ili tu Ruvu Shooting tuweze kupenya. Nina imani na imani kila jambo duniani lenye ufanisi Mungu akilipa mibaraka, hata kama lilikuwa gumu litafanikiwa.
Masau Bwire, hatukuonana tangu Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa alipowataja kama wasemaji ambao mnafanya vizuri. Nakumbuka alikutaja wewe Masau Bwire, akamtaja Tobias Kifaru kutoka Mtibwa Sugar, akamtaja Ahmed Ali kutoka Simba Sports Club pamoja na Ali Kamwe kutoka Yanga Sports Club kwamba ni miongoni mwa wasemaji ambao mnafanya kazi nzuri sana.
Kama wewe kuona tu jina lako limetajwa, hii ilikupa faraja kiasi gani?
Ya kwanza sikupata hiyo taarifa mapema, nilikuwa niko mbali na mawasiliano, lakini baadaye niliona hiyo klipu nikarushiwa, na nilirushiwa na watu tofauti tofauti. Wa kwanza aliyenirushia hiyo klipu ni mheshimiwa kwenye masuala haya ya kimahakama. Akanambia, umeisikia hiyo? Sasa nilivyoifungua nikakutana na sauti ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambayo ilinitia faraja. Kwanza tu kutajwa na kiongozi mkubwa vile wa nchi akikutolea mfano kwamba unafanya kazi nzuri na wengine wakuige. Tanzania tuna mamilioni ya watu, lakini inapofika unakuwa miongoni mwa wachache wanaotamkwa kwamba unafanya vizuri katika eneo lako, basi ni jambo la kumshukuru Mungu. Niliipokea ile kauli ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa faraja kubwa sana. Na pengine mimi binafsi huwa sijui kama ninafanya kazi nzuri. Najiona wa kawaida sana. Yaani sioni kwamba mimi nina tofauti na watu wengine, wa kawaida mno. Sasa ninashtuka watu wanaposema kwamba labda uko vizuri, unafanya kazi hii vizuri, sijui. Na wala siwezi kusema kwamba mimi niko vizuri. Isipokuwa hao wanaoniona, ninaowafikishia ujumbe huu, kama wameona niko vizuri, basi na mimi nikubali hivyo kwamba wameona hivyo. Lakini binafsi ninajiona ni mtu wa kawaida sana. Wanashangaa kuna watu ambao kuna kijana mmoja aliwahi kunipigia simu, nikapokea ile simu, nikaongea naye, akaniuliza wewe ndiye fulani? Nikasema ndiyo mimi. Kwenye simu nilisikia yule kijana analia. Analia kabisa machozi. Nikamuuliza vipi, umefiwa? Analia kabisa. Na sikutaka kukata simu ili nijue, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa simjui. Na unaongea naye halafu analia. Nikataka kujua ni kitu gani ambacho kimemfanya huyu kijana alie. Nikamuuliza umefiwa kijana? Simjui, kwa hiyo nilimuhisi tu kutokana na sauti kwamba bado umri wake ni kijana. Akasema hapana, lakini kwa kusikitika, umepigwa? Hapana. Una matatizo gani? Akasema sikuamini kwamba naweza nikazungumza na mtu kama wewe. Utapokea simu yangu, tutaongea hivi tunavyozungumza. Hiki kinachoniliza ni furaha kwamba umekubali kuzungumza na mimi katika hii hali. Sasa alivyosema vile, na mimi nikaumia sana. Uso wangu ulibadilika, na kama tungeendelea na pengine na mimi ningelia. Kwa sababu nikajiuliza, yani hilo tu ndilo lililomfanya kuongea na mimi tu. Yani mimi tu kuongea na mimi, amejisikia hivyo. Nikasema labda aliwahi kukutana na watu, kila akijaribu kutaka kuongea naye anaona wa nini huyu, niongee naye kwa faida gani, ananisaidia nini? Mimi nadhani kama wapo watu wa aina hiyo, kwa sababu amekuwa maarufu, basi watu wengine akawapuuza na kuwadharau. Anabagua watu wa kushirikiana nao, anabagua watu wa kuongea nao. Hivi vipaji, huu maarufu naoupata ni kwa mapenzi ya Mungu. Mimi huwa ninajiuliza, mimi ni nani? Nina kipi cha kuwazidi wengine? Lakini nabaki kusema ni mapenzi ya Mungu. Ni Mungu ameamua, amekuchagua, amekuteua uwe katika hii nafasi. Sasa tusijitukuze Kwamba tumekuwa maarufu, sasa wengine si chochote si lolote, tuwadharau. Hata tu kuongea na mtu basi unabagua. Ukimwona mtu yuko hivi, huyu wa nini? Huyu ana nini? Unamwacha. Tunawaumiza wengine ambao wanahitaji walau tu kutusalimia, kwa sababu labda anaona huyu mtu katika jamii anayo heshima fulani. Kwa hiyo tuwaheshimu watu wote. Unapokuwa maarufu, unapokuwa unafanya kazi kwa ajili ya watu wengine na watu wakakupenda, basi shirikiana na kila mtu, mkubali kila mtu, msikilize. Unapopigiwa simu usiangalie huyu nani alafu kaweka pembeni, zungumza na kila mtu. Hii siku moja Mwenyezi Mungu anaweza akakuondolea uwezo huo, akakupotezea watu wote, umaarufu wako ukafa, na huku kuwa unaishi vizuri na watu, utakimbilia wapi? Kwa hiyo siku yoyote, muda wowote, umaarufu wako unaweza ukapotea, lakini kama ulikuwa unaishi na watu vizuri, utaendelea kuwa vizuri na watu wataendelea kukuheshimu. Nadhani hilo tulithamini na kuliheshimu. Mojawapo wa wachezaji ambao hawatakuwepo katika mchezo huo ni Abdurrahmani Musa, ambaye tukiwa kule Mbeya kwenye mechi ya kirafiki alipata shida ya mguu na daktari akasema akae nje kwa muda kidogo, na mpaka hiyo mechi ya Azam atakuwa bado hajatengemaa. Kwa hiyo kwa ujumla, hasa hasa mchezaji ambaye tuko naye ambaye tutamkosa katika mchezo huo ni Abdurrahmani Musa.
Hiyo tarehe 22 Masau Bwire, wakati mnakwenda kumenyana na Azam FC mchezo wa ligi kuu ya NBC, Simba Sports Club wawakilishi pekee kutoka Tanzania ligi ya mabingwa Afrika watakuwa na mchezo wa robo finali dhidi ya Wydad Athletic Club kutoka kule Morocco, na mchezo utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa.
Mimi niwaombee, kubwa tu ni kuwaombea. Niwaombee Simba Sports Club washinde katika mchezo wao dhidi ya Wydad Casablanca, lakini pia niwaombee Yanga Sports Club wananchi waweze kupata ushindi dhidi ya Rivers.
Wanacheza na Rivers.
Hizi ni timu za Watanzania. Mimi ni Mtanzania. Kwa Watanzania wote wazalendo watahitaji kuona timu ndani ya nchi yao zinaposhiriki katika mashindano ya kimataifa zinafanya vizuri. Mimi ndivyo nilivyo, japo kuna baadhi ya watu wananipeleka mimi kuwa mshabiki wa Simba, kuna baadhi ya watu wananipeleka mimi kuwa mshabiki wa Yanga na wananisema katika hilo.
Kumbe
Mimi siko popote, sina mapenzi ya hivyo katika hizi timu, isipokuwa ninazipenda zinapocheza mashindano ya kimataifa, nazisapoti, naziunga mkono, na furaha yangu ni kuona zinapata ushindi na kusonga mbele. Simba itakapofanikiwa kusonga hatua ya mbele zaidi katika mashindano haya ya ligi ya mabingwa, ikafika nusu fainali, ikafika fainali, ikachukua ubingwa, itakuwa imetangaza nchi ya Tanzania katika ulimwengu kote. Watajulikana na watu wataanza kutufuatilia, kuja kuangalia wachezaji hapa, nchi ikoje. Tutapata wageni, hata watalii wataongeza fedha katika pato la taifa. Sasa hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini hali kadhalika Yanga watakapofanikiwa na wao wakaingia hatua ya nusu fainali ya mashindano haya ya shirikisho, wakaenda mpaka fainali, Mungu akawasaidia wakawa mabingwa wa mashindano hayo Afrika. Ni sifa iliyoje kwa taifa. Kwa hiyo raha na furaha yangu ni kuona timu hizi zinafanya vizuri, Simba Sports Club, hali kadhalika Yanga iibuke na ushindi dhidi ya Rivers katika mashindano haya ya shirikisho. Nitakuwa na raha sana, raha kubwa, raha mstarehe. Mwananchi amefuzu kwenda nusu fainali, amefika fainali, Mungu akijali akawa bingwa, itakuwa ni furaha kubwa. Lakini kadhalika mnyama naye akifanikiwa katika mashindano haya ya ligi ya mabingwa akafika mpaka viwango vya juu, fainali na kuibuka mpaka pengine ubingwa, nchi itakuwa kwenye raha. Tutapita huko, ukisema wewe ni Mtanzania wanasema ndiko kule inakotoka Simba na Yanga, kasema yes, karibu bana, karibu. Sasa tuzipende hizi timu, tuzipe sapoti, tuziunge mkono zifanye vizuri. Na siku zote nimekuwa nikisema utani huu wa Simba na Yanga, mabishano yao haya yawe kwenye ligi ya Tanzania. Hizi timu zikishirikiana na kupeana tafu kwenye mashindano ya kimataifa, nina imani zitafanya vizuri vizuri sana na zitafika mbali. Lakini mtengano wao huu, mara wanahujumiana, wanawasapoti wageni wanapokuja kucheza na timu nyingine, zinasababisha hata ufanisi kwa timu zetu hizi katika mashindano ya kimataifa upungue. Lakini wakiungana kwa pamoja kama ambavyo alivyo mapenzi yangu, nina imani wote wawili watafika mbali.
Sawa, Masau Bwire, zungumza na mashabiki wa Ruvu Shooting.
Niwaombe tu mashabiki wa Ruvu Shooting wasikate tamaa, tuendelee kushikamana, tuendelee kupiga goti, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu alete lililo jema, alete heri. Mechi nne hizi zilizosalia, kwa maombi yetu, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, basi zitubakishe kwenye ligi kuu NBC Tanzania Bara 2023. Asante sana.
Nikushukuru sana. Kwani ofisa habari na mawasiliano wa Ruvu Shooting Masau Bwire tumezungumza naye hapa na ni kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya wao Ruvu Shooting dhidi ya Azam FC, mchezo ambao utachezwa Jumamosi tarehe 22 mwezi wa 4 2023 katika uwanja wa Jamhuri kule Morogoro. Amezungumzia hapo vitu vingi ikiwa na maandalizi yao kwa namna ambavyo wanaendelea kujipanga, lakini pia kuinusuru timu isishuke daraja katika ligi kuu ya NBC. Na amezungumzia pia kuhusiana na michezo ambao wanakwenda kucheza Simba Sports Club pamoja na Yanga Sports Club katika michuano ya CAF. Simba Sports Club tarehe 22 mwezi huu wa 4 2023 watakuwa na mchezo wa hatua ya robo finali dhidi ya Wydad Athletic Club kutoka kule Morocco, mchezo ambao utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 10 za jioni siku ya Jumamosi tarehe 22. Lakini kwa upande wa Yanga Sports Club siku ya Jumapili watacheza mchezo wa hatua ya robo finali kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Rivers United kutoka kule Nigeria. Naitwa Jenny Kishae na mwenzangu ni Wilvin Trends, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Endelea kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV, na tunadhaminiwa na Vunja Bei, watengenezaji na wauzaji wa jezi Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars. Zahoro Telephone, wauzaji wa simu original na za kisasa, wanapatikana Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya kwanza na ya pili. Mpenja Barber Shop, wakali wa kunyoa nywele, wanapatikana Tabata St Mary's.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.